Unajua kuhesabu?
Kwa nini sijui kuhesabu?
Unajua kabisa kuhesabu, kujumlisha, kugawanya, kutoa, kuzidisha.
Yani paka sijui, yani paka kuzidisha, paka na ugawanye na kuhe, yani kila kitu najua. Ila wewe unajua dada yangu unakuwaga mbishi, kila jambo nalolisema unakuwa mbishi.
Au wewe ndio mbishi zaidi? Yaani wakati watu wabishi, wewe ndio mbishi wa mwisho.
Yani wewe mimi ni mbishi kwa sababu gani? Wewe ndio mbishi wa mwisho kabisa.
Yaani mimi na wewe nani mbishi zaidi?
Yani mimi na ubishi wako mimi siuelewi.
Ehe, dada njoo hapa nikuulize swali. Wako unajifanya kwa hiyo kujua jua sana kila kitu kuhusu kila kitu kuhusu unajua.
Kuuliza kuuliziwa tu takujibu.
Kwa mfano sasa eti mke na mume wameoana eti.
Ehe.
Mwanaume ana mtoto mmoja, mwanamke ana mtoto mmoja, yani nje yao kipindi hawajaoana walikuwa na mtoto mmoja mmoja.
Ehe. Ehe.
Halafu akajaliwa kupata watoto wawili kwenye ndoa yao. Jumla walikuwa watoto wangapi?
Si wanakuwa wanne sasa.
Wanne. Ndio maana nakwambia kwa ni mbishi, wanne wanakujaje wanne? Mwanamke alikufa na mtoto mmoja.
Ehe.
Jumlisha na hao wawili walikuwa wangapi?
Watatu.
Mwanaume alikufa na mtoto mmoja.
Mhm.
Jumlisha na wawili walikuwa wangapi?
Watatu.
Ukiweka hivyo walikuwa wangapi?
Sita.
Sasa ubishi wako kwa tatizo lako nakwambia kwa huelewagi.
Yaani wewe ndiyo ambayo sio mwelewa. Ila kweli. Mwanamke alikuja na mtoto mmoja, mwanaume alikuwa na mtoto mmoja, jumulisha hawa watatu na hawa watatu, kweli inaweza kuwa niwe potelea mbali. Naona kweli amenivumbua tu, ila nivunge tu niwe mpishi tu, yani wakupishi tu.